Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina topic nzuri ambayo nataka nikufundishe ambayo itaweza kubadili historia ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haya mambo makuu matatu yanakuogopesha? Kama yanakuogopesha si ya Mungu, yakatae haraka. Lakini kama hayakuogopeshi, jua uko sehemu sahihi, salama na utafanikiwa sana hapa duniani. Kwanza kabla ya kuyaangalia, tusome neno hili la Mungu ambalo litabadili historia ya maisha yako. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba msisumbuke kwa jambo lolote, bali katika kila neno au bali katika kila jambo kwa kuomba, kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Mungu. Watu wengi hapa duniani kuna vitu kwenye maisha vimekuwa vikitupa pressure, lakini kihalisia visingebidi kwa sababu sisi tu juu ya kila kitu. Vitu hivi vitatu kuwa makini navyo. Kama vinakupa pressure, usiviruhusu. Kama havikupi pressure, basi jua uko sehemu salama. Cha kwanza ni watu. Watu wengi hapa duniani tuna watu wanatuzunguka, lakini ukiona watu wanakupa pressure, watu wanakusumbua, watu wameteka maisha yako, wametawala fikra zako, kuwa makini nao. Kwa sababu gani? Maandiko yamesema hivi kwamba mtu amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Inawezekana ni mtu ambaye imefikia hatua mtumishi wa Mungu unamreplace na Mungu. Inawezekana imefikia hatua watu, mpenzi wako unamreplace na Mungu, wazazi wako unawareplace na Mungu. Yaani wale watu wamekuwa na nguvu na mamlaka kubwa kwenye maisha yako kuliko Mungu. Ukiona umefikia hiyo hatua, ndugu yangu, hiyo ni laana ambayo hutoweza kuivuka. Unachotakiwa wale watu, anza kuwaondoa kwenye mioyo yao. Moyo wako sehemu ni ya Mungu tu. Kitu kinachotakiwa kukaa ndani ya moyo wako ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo, si kitu kingine chochote. Ukiona umewaweka wanadamu, hiyo ni hatari, lakini kama haujawaweka, jua uko salama. Lakini kitu cha pili ni vitu, mali, pesa, mashamba, vitu vya kawaida hivi kama vimeteka moyo wako, ndugu yangu, maandiko yameweka wazi kwamba moyo wako, hazina yako iliko, ndiko moyo wako uliko. Lakini pia Mungu akasemaje? Wekeni hazina yenu mbinguni ambako hakuna nondo, kutu wala nge wala kitu chochote kile cha kuweza kuharibu. Sasa wewe, nataka nikuulize, wewe moyo wako uko kwenye mambo gani? Upo kwenye pesa? Upo kwenye biashara? Upo kwenye kwa mpenzi? Upo kwenye nini? Ukiweza kushangaa, yani vitu vimeteka fikra kubwa kwenye maisha yako kuliko Mungu, kuliko neno la Mungu, jua upo hatarini. Watu wengi tunaumwa, tunashambuliwa, tunateswa ni kwa sababu vitu tumevipa nafasi kubwa na namba moja kuliko Mungu. Lakini Mungu akishakaa ndani ya moyo wako, kila chochote kile kitakuandama. Ukisoma Ayubu 22:21 anakuambiaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini pia ukisoma maandiko matakatifu Mathayo inaiweka wazi, inakwambiaje kwamba mpe Mungu moyo wako, Mithali, mpe Mungu moyo wako maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini Mathayo anaweka wazi, anasemaje kwamba mjue Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Ukiweza kuzingatia hayo, vitu vikatoka ndani ya moyo wako, ndugu yangu, hapo ndipo utafanikiwa, kwa sababu Mungu aliweka wazi akasemaje, hakuna mtu unaoweza kuwatumikia mabwana wawili, kwa sababu utampenda huyu utamchukia huyu. Kwa ukianza kumtengenezea Mungu na mali ukawakompea ukaweka kwenye kapu moja, ina maana Mungu pale ni Mungu mwenye wivu, atatumia vile vitu vikuangamize mwenyewe. Ndio maana Yesu Kristo mwenyewe aliweka wazi kwenye stori ya mpanzi pale, anasemaje?
Zile mbegu zilizodondoka kwenye miiba, ina maana zilisongwa, ni wale watu wanaopokea neno la Mungu, lakini kwa sababu ya shughuli za mali na mahangaiko ya pesa na utajiri wa hapa duniani, wanaacha, wanabanwa, hawapati chochote, na neno hilo halizai matunda kwenye maisha yao. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima uwe makini nacho ni mazingira. Watu wengi tuna hofu na mazingira. Ukiona kitu, ukiona ishara fulani, ukiona jambo fulani, tunatengeneza moyo wa mashaka. Tukio fulani likitokea, unatengeneza mashaka, unaogopa, unahisi hapa nakufa. Lakini hapa duniani ukitembea kwa kutoogopa chochote, ndipo utakapofanikiwa. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba yule atafutaye kujiokoa atajiangamiza, lakini yule anayejiangamiza atajiokoa. Nataka nikuulize, ni mara ngapi hali ya hewa, mazingira yanakuogopesha? Ni mara ngapi unakutana na vitu njiani, mitaani, unaanza kuviogopa? Mtu wa Mungu, lazima tujue Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye ana nguvu kuliko nguvu za nyati. Ni Mungu tuliye naye ana uwezo wa kuharibu na kutangua chochote kile hapa duniani ambacho si cha kimungu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa jambo lolote. Tukijua hicho, ina maana hatutoweza kuathirika, kuumia, kuogopa watu, kuogopa vitu, kuogopa mazingira. Leo naona Roho wa Mungu akiwa juu yako, amekupa ujasiri, hautaogopa chochote, hautoteteleka kwa chochote, na kamwe hakuna jambo litakalodhuru maisha yako. Kuanzia leo, Mungu wa mbinguni atakuwa upande wako, Roho Mtakatifu atakuwa upande wako, malaika wa Bwana atakutangulia ili mguu wako usisogezwe. Usiogope jambo lolote, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.